Amani ya Kristo iwe nanyi tena. Kwa majina ni Michael Muchumbe, na kwa YouTube channel unaweza nipata kwa Michael Menda, Mike Menda. Unaweza pata video nyingi na ujumbe mkubwa ambapo Yesu amekuandalia na pia ameandalia marafiki zako, na ni vizuri unapopata ule ujumbe upate kuusambaza kwa wenzako, ndiposa utakuwa msaada kwa watu wengine. Siku ya leo Yesu anatunenea kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 13. Bado anatuita, bado anatuelekeza jinsi tutafaa kufanya mambo ili tupate kumkaribia. Verse 13 inasema, ungama uovu wako tu, ya kwamba umemuasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaelekea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana. Ukweli ni kwamba mimi na wewe tunajua ya kwamba siku hizi tunaishi, watu wengi wametafuta kama ni kazi, inabidi mwanadamu anatumia ongo, unatumia lugha ya kujuana, unatumia kama dada zetu inapatikana wametumia njia ya usherati, kama kaka zetu wametumia njia ya ufisadi, lazima utoe pesa fulani ndio upate kazi. Hizo ndio hizi njia zenye zinatajwa hapa katika Biblia kwamba uliziendea njia nyingi, ukawafuata watu wengine, ukakosa kutii sauti yangu. Sauti ya Mungu ni ipi? Sauti ya Mungu ni kwamba kama unaenda kutafuta kazi, nenda na kabla uondoke kwako sema kwamba Baba nitangulie. Na kwa sababu unaelewa kazi yenye unaenda kutafuta, ufai kumuonga mtu yeyote au kumfurahisha mtu yeyote. Unahitaji upate ile kazi uwajibike. Lakini kwa sababu wengi wetu unapata hatujahitimu katika kazi yenye una apply ama biashara yenyewe ama eneo yenyewe. Sasa inabidi utumie njia ya kando, njia ya giza, njia ya nyuma, badala ya kupita mlango wa mbele, upite mlango wa nyuma kwa kuongelesha watu wenye mnajuana, kwa kudanganyia watu pesa, kudanganya mtu kwamba utaongezwa cheo, utapandishwa cheo. Kwa hivyo tumepita njia zenye si nzuri ambapo asichamfurahisha Mungu. Kwa hivyo tunahitaji kurudi kwa Mungu. Ndiyo njia za Mungu itabidi ukuwe na subira. Na ndiposa shetani ameteka wanadamu wengi kwa sababu yeye anakuja kwa ufupi, kwa wakati mfupi. Ambapo kitu ingine tunasahau pale ni kwamba vile hii kazi umeipata kwa njia rahisi, utaipoteza kwa njia rahisi. Vile umeenda safari kwa njia rahisi, vile utapata, unaweza umia kwa urahisi. Chochote kinakuja kwa urahisi, kitapotea kwa urahisi ama kitalete madhara kwa urahisi. Kwa hivyo ni vizuri kabla tufanye jambo, tumuulize Mungu kwamba Baba muumba wa mbingu na nchi, mimi ninadhamiria kufanya jambo hili, wewe kwamba kweli ni mapenzi yako. Nimeshukuru sana kwa ajili ya kunisikiza pale kidogo, ambapo ninatumai kwamba Kristo Yesu amekunenea, wala nisiwe nimeleta stori yangu. Iwe ni Yesu amekunenea na abadilishe maisha yako. Na amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.